Check time yako sasa hivi saa 9 na dakika 8. That means kwamba wanangu bado tuna kama dakika 40 na za kuendelea kusebenza na wewe. Tuna enjoy vizuri kabisa kakangu.
Eh bana, kwanza vipi?
Fulu.
Jana umndani, unajua jana wa noma. Mimi nilikutana na harufu tu mtaani, kila mtu kimenuka.
Ai. So poa, so poa.
Yeah, na by the way, sasa sijui niizungumze, lakini niliambiwa niiseme personal.
For sure.
Wife unajua jana alimsikiliza Niki, akaenda akamsikiliza sana home. Akaniambia ukienda ukikutana na Niki, kama akija chimbo, ukikutana naye tamaduni, mwambie mwanangu sikiliza Niki, si kuna watu kibao wanakukubali ujue. Na tunapenda huduma yako, tuna appreciate ambacho unafanya. Tumekusikiliza tukiwa bado wadogo mpaka sasa hivi watu wazima, na unasimama kama mwalimu.
For sure.
Yaani hiyo nimeambiwa, yani hiyo imenitoka tu. Lakini ilibidi iende personal kwa nikimbishi kutoka kwa mke wangu.
Nikimbishi mwenyewe.
Kwa kitu ambacho amekizungumza jana, kwa sababu alizungumzia masuala ya mirabaha, akazungumza kuhusiana na masuala ya uongozi, akazungumzia vitu vingi sana kwenye michano yake ile.
For sure.
Kwa mtu ambaye anaweza kudadavua nini, anaona kweli hii noma. Na niwashukuru pia kwa sababu jana mmenikaribisha na leo mmeona sio mbaya tuondokee hapo.
Si ndio sasa?
Sale tugumu jeusi, kwa ndo hivyo bwana.
Si ndio tunaenda hivyo?
Ndo tunaondokea hapo.
Tunaendaje sasa?
Sawa. Sasa wakati unazidi kuondoka,
Sema nampenda mke wa JR, afu pia nampenda JR pia.
Kwa nini? Kwa nini?
Unajua kumsifia mwanaume mwenzio mkeo, afu na sifa zake akazichukua kuzipeleka kwa huyo kijana, sio swala dogo ujue JR, hizo
Sio swala dogo.
kwa sisi tuliokuwa, kwa sisi ambao tumekuwa, unajua vinatofautiana umri.
nguvu unazitoa wapi? Au umekuwa kumbe?
Ningekuona Rich Msafi unasema hivyo nikajiuliza Rich umetoa wapi? Lakini sasa mtu naye miaka 15.
De bana.
Funny fact kuhusiana na mke wangu. Wife mimi nilikuwa unajua tuko kaskazini, watu kama 20 tuko home bado, watu kama 20 30 tunasikilizia tukacheze mpira. Wife ndo anatoka shule ujue hapo, tumekaa na njumu zetu, jana anatoka zake shule, mimi namtania mchuchu mchuchu.
Ndio.
Basi ilikuwa kama maigizo kwa sababu ilifika sehemu akamind, ikawa ananipiga mawe. Kwa hiyo sasa sometimes nakaa hivi alafu kuna watu kama 15 mbele yangu wanakaa kimya, wameshikwa na bumbuazi, alafu nasikia nyuma yangu kumetua jiwe au kumetua bonge la kofi. Kwa hiyo mimi tena hapo nakimbizana naye, lakini nikimshika na mbusu. Kwa hiyo maisha yalianzia huko. So ni mshikaji wangu. You know kwa nini kanambia hivyo kuhusiana na Niki sasa? Yaani ni mke wangu mimi ndo huyo. Yaani tumetoka yeye yani mtaani hapa na yeye hapa na kwa sasa tukashia kitu chochote.
For sure. Since way back, For sure. That's good. So nice. Anything my brother ambao ungependa kuambia washikaji? Naona ugeni by the way.
Of course, na kwa washikaji zetu ambao wanaisikiliza Planet Bongo ya EastAfricaRadio leo, inabidi tuwafahamishe kwamba kiwanda chetu kina vitu vingi sana, viko diversity.
Of course.
Na kuna uwezekano mtu akawa tu anamsikiliza JR, ajui JR anafanya nini ndani ya sanaa.
Sure.
Lakini kuna watu wengi ambao mimi nawafahamu wana vitu vingi vya msingi. Yaani sio vitu vya kawaida, vya msingi ambavyo inabidi pia watu wavifahamu.
Sure.
Lakini kwa sababu position ambazo wao wamekaa hazijawaruhusu watu kujua baadhi ya mambo yao, kwa hiyo inabidi sisi tu tunatoa hizo nafasi kama Planet Bongo, kama Alisa ambalo tunafanya sana yetu ya hip hop sala mtaani, watu wajuane vizuri.
Si ndio?
Kwa hiyo liko na leo tupo na Gara B, watu wanamfahamu kama MC, lakini mimi namfahamu kama rapper. Can you imagine?
Garabisi ndio huyu hapa.
Ndio huyo hapa mzee, vipi?
JR unifahamu kama nani?
Kama rapper. Ushaelewa?
Mbona mwenyewe anani surprise sasa? Eh?
Aye, ana surprise.
Huo upande wa pili umeujuaje? Lini? Saa ngapi?
Yeah, unajua kuna katika vitu ambavyo mimi nimejaliwa, mimi ni mtu wa kudik sana.
Eh? Yeah.
Yaani huwa simjui mtu kwa kuridhika. Kwa hiyo inawezekana mimi siku moja tukashangaa Rich Msafi mamako anakwambia nimempigia simu na tumezungumza vitu vya kawaida sana tu vya home nini. Yani mimi nikogo hivyo, napenda mtu wangu ambaye niko naye karibu awe familia.
Sure.
Napenda nimjue mtu, yani nikiwa sijakupata ninakupataje? Kama Grace unapatikani, February kaniambia upatikani, kuna sehemu tunajua hiyo nikipiga simu wanakuokota.
Nampata.
Do.
Ushanielewa? Yaani tusikose hela. Yaani ili kama kuna zile kwamba bana sikiliza hapa mimi nimetingwa, lakini kuna mchongo inabidi uka UMC pale sehemu fulani, wewe unaruka faster.
For real. Sure. Sure thing.
Kwa hiyo bwana, katika kudigdig kwangu ndo nimemfahamu huyo mtu.
Gotta walk.
Bi kubwa, bi kubwa,
Gara B.
Bana, karibu sana Planet Bongo kakaangu.
bi kubwa. Nimekaribia usaniaje?
Tuko vizuri.
Naona ile ile mzee mnasongesha.
Minga tumepishana pishana sana nini?
Yeah, it's been a minute.
For real.
Vibe, vibe.
Kimda kidogo. Yeah, lakini naona mnalisongesha gurudumu nini alafu ile unyama.
Si ndio?
Anasema Rich by the way, anakuwa huyu.
Wakati unamwona alikuwa mdogo mdogo hivi.
Eh? Anakuwa alikuwa mdogo mdogo. Yaani unajua namuona Nikujaga hapa kipindi fulani alikuwa anafanyaga ukitoka ndo anakudaka kama ile
E News.
E News by the way, tulifanya hata Sinza pale kitambo 4 years ago.
online digital news. Hata Sinza shafanya ila siku hizi yuko hapo mzee nini mashine alafu yeye kavimba sana.
Tunajipata.
Kwa sababu asipoishi hivyo hapa mjini hapa wana
Yo.
Yeah.
kawaida kukataa watu ambao hawavimbi.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ujitengenezee njia ya kutokea upande wa pili.
Yeah. Okay.
Si ndio?
Twenzetu kwenye point Gara B. Kwanza mambo vipi mzee?
Fresh sasa nipo hapa na nimeitikia mwaliko.
Kwanza umepokea swala la wewe kwenda kama rapper, umelipitisha.
Yeah, of course.
That's true.
Say, kwa sababu sijui nilisemaga wapi au sijui niliongeaga wapi, lakini of course I used to be a rapper back in the days. Ni siku nyingi sana. Ni siku nyingi sana. Mimi I used to be a musician by the way.
Sure.
Sio tu rapper.
As a musician, as a
Yes, of course I used to be a musician. Hiyo nazungumzia nikiwa niko shule. Unajua level za secondary, high school.
Kweli.
Umeona nimekuwa nikiimba sana. Nimekuwa nikichana sana. Yes, back then. You see, so wewe kuibuka sasa hivi kuniambia kwamba unanifahamu kama rapper, da, umenifanya naweza kumbuka miaka mingi nyuma. Alafu naanza kusema da, sasa itakuwaje?
Turudi kwenye hiyo moment kwa sababu unajua kila kitu ni moment, Rich, eh?
Oh yeah.
Na sio kila moment ni ya kuisahau kwa sababu sanaa inajijenga. Unaweza ukaanza kama msanii ukafikiria wimbo wako uwe movie na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Lakini turudi shule, ulikuwa ni msanii lakini ulikuwa unampenda nani? Ulitamani kuwa nani kipindi hicho?
I say kibongo bongo kipindi hicho nilikuwa namwangalia sana watu kama kina Hard Blasters, unajua HBC hiyo ikiwepo kipindi hicho, Mr.
HBC.
Two Sugu. Kwa hiyo mimi ukiniangalia watu 2000 wanaweza simuelewe, unajua sikuelewe. Watu kama kina Dula Soul, Balozi, unajua.
Yeah.
Yeah, so hao ni watu ambao nilikuwa nikiwaangalia sana. Kuna upande wa mziki wa kuimba nilikuwa namwangalia sana Tonya Time, Tonya Mbili, unajua nilikuwa namkubali sana. Nilikuwa namkubali sana Mez B, rest in peace. Alikuwa anafanya kazi nzuri sana.
RIP.
So ni watu ambao nilikuwa naangalia Bushoke pia, my brother. Kwa hiyo nilikuwa navutia sana kazi zao. Kwa hiyo nilikuwa nikikaa hivi sometimes nami nachora line zangu nini, naimba nini, naingia kwenye studio za mtaa wa pili pale ambazo mnajisikiza wenyewe tu kwenye CD kipindi hicho, unajua. Yes, sijai kupeleka ngoma redioni au vipi, lakini nakumbuka nikiwa high school nilikuwa nafanya sana copy, alafu nilikuwa na ngoma zangu hizo ambazo nimezitengeneza kitaa. Kwa hiyo unajua unasoma vijijini kijijini kule. Sasa pale kwenye kimji ambacho kumechangamka pale kuna kama kibaba shop fulani hivi ambacho ukienda pale wewe ndo Mnyamwezi. Kwa hiyo nikajikuta kwamba nakuwa star wa ile sehemu.
Naelewa.
Kwa hiyo sometimes natoka shule naenda kupiga chaka tu chaka. Piga show kabisa.
Yaani hii inawezekana vipi?
Chukua hiyo.
Yaani hatujawahi kukuona na ulikuwa unafanya mitikasi hizo.
Chukua hiyo. Naenda napiga chaka tu chaka afu narudi mzee. Inaweza ikapitishwa roko, anatafutwa Gara B hayupo. Unajua Gara B labda napewa ile kwa washikaji wanakutonya bwana, nimepita roko huko. Fanya mchakato ujichekeche. Kwa hiyo unaingia hapa kwenye dispensary kama sio la mtoka out, kwa unakuta kwamba wakikucheki wewe umelazwa dispensary. Kwa hiyo pale dispensary unaingia kimagendo, sio ushavuta mzigo.
Ni kweli hela ipo.
Kwa unatengeneza mazingira pale, kwa hiyo kuja kucheki kweli kulikopo dispensary. Unajua kesho tap wanapigiwa simu wazazi, lakini sasa hivi naendelea vizuri, narudi zangu shule.
Sasa inavyoonekana ni kama mziki ulikuwa plan kubwa sana ya Gara B wakati anakuwa.
Yeah.
Na mimi naamini kabisa ndoto yako ilikuwa hapo. Ningetaka kujua wewe ulitamani sasa kuwa msanii wa aina gani, kwamba mimi nikimaliza shule hapa nikirudi mjini Dar es Salaam, oa.
Nah. Sasa unajua kipindi hicho tulikuwa tunafanya for fun, na wakati tunafanya for fun nasubiri kwamba kuna uwezekano tobo likatokea tukatusua. Na kwa sababu tena nakumbuka kuna kipindi ngoma yangu ambayo ilikuwa ina hit kipindi hicho ilikuwa inaitwa, kuna kipindi unafahamu muziki wa crunk, bongo crunk hizi za CP zile.
Crunk, yeah, of course, yeah. Zile surreal kwa magangster.
Sipua.
Yeah. Sasa mimi nilikuwa na ngoma yangu ilikuwa inaitwa Ujio G Smile. Jina langu lilikuwa inaitwa G Smile kipindi hicho, G Smile.
G Smile.
Yeah. Ni Ujio G Smile, get to know that is right.
Word.
Safari ninakuja na style ya bongo crunk, masholi in the club na machizi now club.
Woo. Word.
Kama una feel it track, let me hear you say yeah.
Yeah.
Noma. Hilo noma hilo chorus hilo basi hata sikumbuki.
Sasa Ujio na nini?
Ujio wa G Smile hiyo ni Ujio wa G Smile sasa hivi nakuja na style ya bongo crunk. Kwa hiyo sababu bongo crunk ilikuwa ndo nani. Na mshikaji wangu mmoja alinitengenezea beat fulani ya crunk noma, kan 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 kan. Unapanda hapo hatari.
Noma.
Ayas, nikitokea nimevimba hivi mzee kwenye stage. Zile zile ni hivi kadogo dogo lakini mnyama huyu hapa.
Sasa huyu alikuwaje MC, alikuwaje tena akawa MC? Unajua likishawaka na show unafanya, sijui nyinyi mnaelewa nini hapa.
Si ndio?
Na ulikuwa unachukua hela, ujue umesema ulikuwa unapiga chaka tu chaka.
Hapo ilikuwa mkoa gani by the way?
Mkoa wa Morogoro, Ifakara Mahenge.
Ifakara Mahenge, si Iringa hiyo karibu.
Hamna, sio Iringa. Ifakara, no, Ifakara
Rwambuyuni fulani hivi.
Ifakara ni Morogoro,
Mahenge.
Ifakara kwa kina Chino kule.
Morogoro. Huko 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 huko.
Kwa kina China. Sasa China naishia Ifakara, mimi navuka ule mto ule naingia Mahenge.
Unaenda Mahenge ya.
Ndio.
Kwa pale Mahenge pale enzi hizo ukiulizia G Smile. Oh my. Sasa zile shule zote zile za watoto wa kike, za washikaji, tukutana kwenye zile YCS, mimi natulia kama Mondi hivi. Wanafanya wote, afu mzee ndo anatokea dakika za mwisho. Unajua ile ni rap na kuimba.
Hapo ulikuwa una rap hapo. Ndio.
Naimba sauti imenyoka hivi. Yaani kitokea mzee na wapambe wangu kwanza mzee. Bibi na mabwana, ladies and gentlemen.
Kina Onesimo wa kutosha.
Make some noise for G Smile.
G Smile. Asa mimi nataka
Chipsi.
Unaweza kushangaa mzee ametupua shati la mtoto wa kike. Jamani huyu anakabakije kule.
Udadadeki.
mimi najua tulikuwa nakumbuka baadhi ya mistari ambayo ushai kuchana. Tuko kwenye sala hip hop sasa hivi. Hem, tutishe G Smile na michano yako ambayo ulikuwa unawatisha wadada mpaka kurusha mashati yao.
Ujira G-Smile.
Ujio G Smile.
G Smile back in those days. Mistari yake ambayo ulikuwa unachana.
I say.
Ungependa beat la hip hop, ungependa beat la Bongo Flava hapo ulichanganyie?
Au acapella.
Basi mistari yangu, hebu uniwekee beat alafu nione kitu gani ambacho
Chukua headphone.
Bwana, kama
Chukua headphone.
kinakuja.
beat itakuwa rafiki sawa, ukiona ielewi achana naye.
Kitu gani?
Planet Bongo.
When I say gotta be, you say gotta what? Gotta be.
Gotta what?
Gotta be.
Gotta what?
When I say gotta what, you say gotta be. Gotta what?
Gotta be.
Gotta what?
Gotta be.
My MC watakuja na wasebenza. Gotta be niko pale pale. Na chati ni ile ile ya juu na zaidi naongeza chachandu na alhamdulillah. Mwenyezi Mungu kanibariki na vitu vyote ninavyofanya Afrika Mashariki.
Oh yeah.
Naongeza mashabiki wanga wote na watwanga na wapepeta kwenye stage na meremeta, napiga mambo makubwa mapana manene ili watu wote wafahamu mimi ni nani na nani na nani yuko nami, na wapo wote mitihani kwenye hii fani, siogopi wapinzani wote na waweka mezani, napima uwezo wao waweze kufikia wangu mi nataka kwangu mi.
Mzee, sasa nimeelewa kwa nini ulikuwa unafanya trap. Ulikuwa unatrapisha sana mzee, ulikuwa unanata. No.
Sasa mimi moja ya kitu ambacho nitakuwa najiuliza sana sana kutoka kupitia hiyo fame ya watu kukupigia kelele kwamba akipanda mwana ndo anamaliza kila kitu.
Yeah.
Yaani unakuwa kama ndo una read show, ushapiga hizo chakatu chaka, ushaokota, ushapata utamu wa umaarufu wa kupitia muziki.
Yeah, man.
Hiyo stage sasa ya kuachana na mambo ya muziki ukasema mimi niwe MC.
Kwanza,
Unaacha hera, yani kwamba nasema
Yani hela iko
yeah.
naacha fame ya mashabiki afu naanza kustruggle upya, si ndio?
na hela iko pale.
Kwanza unajua kitaa, kwanza mimi walikuwa waamini kwenye mziki na nimetokea kwenye familia fulani hivi ambazo yani ukionekana upo kwenye mziki tayari ni wewe ushazingua wewe. Yani wewe mwanetu wewe da. Kwa hiyo mziki wenyewe nilikuwa naufanyia, ningekuwa kitaa nafanya na rekodi studio kwa mshikaji kwenye chumba cha mshikaji, najisikiza mwenyewe na washikaji.
Ushafeli.
Yani washua hawatakiwi kujua kama nafanya mziki. Umeona? Alafu nikiwa shule nilikuwa nafanya kwa kujiiba. Sawa, nakumbuka wakati niko sekondari, Kasim Mganga nimesoma naye by the way. Kasim Mganga, Bempo alikuwa wadogo zetu, Mr Blue alikuwa wadogo zetu wale. Tulikuwa tukikaa kama hivi mapumziko. Kuna wale wanaochana na kuimba tunakutana sasa. Umeona, unaita kama kina mdogo na Mr Blue, oh dogo chana. Mr Blue anachana chana hapa, anachana chana pale mzee, labda mnamrusha ukuta anaenda anakimbia zake studio. Kwa hiyo nakumbuka kuna kipindi kuna beto na kina Kasim Mganga, mbona tunaimba ile. You see, sawa, wanangu akaondoka akafanya ikawa career, alafu mimi nikifikiria na wenyewe wameenda kufanya career shule mara hawajamaliza, unajua zile, alafu anaonekana kama mtu fulani hivi kama amepotea. Unaona Mr Blue ndo akumaliza hata form 4, anaonekana kama kapotea. Sasa kuna hii kiendelea hizi harakati ndio kana kitao kusitoeleweka. You see, kwa nikawa naifanya tu for fun, lakini nikaona sioni future kama mimi I'll be doing music. You see, kwa hiyo nikatoka hapo nikaenda chuo, kwenda chuo nikajikuta kwamba napoteza ile hamu ya kuwa nafanya mziki. Umeona, japo mziki naupenda, unajua, lakini naona Sio kweli. Kwa hiyo nikafanya mambo yangu, nikamaliza, nikarudi. Sasa nikasema nitakopo vipi karibu na mziki? Nikasema hapa labda nije kwa kama Rich Msafi hapa, nipate nafasi ya kuwa presenter na nini, at least naweza kawa nipo karibu na hawa wasanii ambao ni kitu ambacho nakipenda. Ni si kwa hiyo ndio maana nikawa nimetokea nimeshiriki na audition mengi ya kuwa mtangazaji na nini, na nikakosa hiyo opportunity. Ndio hapo nikajikuta sasa, kama nimekosa opportunity ya kuwa mtangazaji, nikaona kuna fursa kuna upande wa ushereheshaji. Ndio nisiwe mbali na mic.
Kikubwa usiwe mbali na mic.
Yani mic iwe tu nyumbani.
For sure.
Nikasema kama siku itatokea nitachora tattoo, nitachora tattoo ya mic, kwa sababu mic ndo amenifanya niwe Gara B, na mic of course ilikuwa ndo kama ndoto yangu ya kuishi kwenye MIC.
For sure.
Kama nina kumbukumbu nzuri, usahili wa kwanza wa watu wa Planet Bongo na wewe ulishiriki lakini haukupita.
Yes.
Kama na kumbukumbu nzuri.
Yeah, nilikuwepo Dula ile. Nilikuwepo. Tufanya usaili pale Millennium Tower. Ilikuwa Millennium Tower pale na kuna mchujo nilipita.
Sasa wakati huo alikuwa salama eh?
Alikopo salama. Tulikuwa na kina Esden wale, kindo akapita Dula. Tulikuwa na wa madogo akina nani, Deogratias Tama, no, Deogratias Tama alikuja kuna kipindi cha TV nafikiri kilifanyika hapa hapa pia. Ni Ivana, Alikuwa Deogratias alichukua na yule dada mmoja tu Rotas.
Nirvana. Yeah.
Mlikuwa na kina Domi eh?
Na kina Domi. Kwa hiyo nilipita pia kwenye mchujo.
Yeah, Dominic Khalifa.
Yaani ni audition nyingine.
Kwa hiyo kumbe na wewe ni familia humu ndani.
Mimi familia humo, mimi familia.
Show yako hii kaka.
Show yako hii.
Yaani humu nitafuteni kwenye maklipu watu watacheka sana. Gara B wakimuona Gara B watacheka sana.
Yeah, bwana.
Yeah, kwa hiyo always nimekuwa nikitaka MIC na namshukuru Mungu bado naishi kwenye MIC. Leo hii ni MC Gara what?
Sasa malizia kwenye huo swali la Rich ili tupigie sasa tukaingiaje kwenye Bongo Movie?
Kwenye UMC sasa.
Sasa UMC.
Sasa ndo hapo kuingia kwenye MC ndo kama nilivyosema kwamba nimekosa nafasi ya kuwa mtangazaji, nikaona fursa kuna upande wa kuwa mshereheshaji, kuna upande wa kuwa MC. Unaenda kwenye shughuli unaona kuna jamaa mbona jamaa kama anapuyanga hivi. Alafu mbona mimi kama naanza kufanya unyama zaidi. Umeona? Kwa hiyo nilivyoona ile nafasi ndo nikaanza kutifua huo MC unakuwaje kwamba sherehe.
Alright.
Kwa hiyo nikaanza kuwasoma MC wengi, nikasoma industry, nilipopata nafasi ya kuingia ndo nikaingia na unyama ule wa asili. Nimekosa kufanya mziki, nimekosa kupata nafasi ya utangazaji. Kwa hiyo humu wataniua humu.
Utangazaji tutanyoshana.
At that time UMC ulikuwa unaingiza fedha kama ambazo sasa hivi imethaminika, kwa sababu sasa hivi karibia kila mtu anaye akishafeli kile anawaza au ni kama Gara B, ujue harusi zangu tatu tu ujue nina milioni 5 hizo ujue, sijui naelewa.
Sasa
Kwa kipindi hiko wakati nyinyi sasa ndo wewe unawaza sema mimi niwe MC. Naamini kabisa ilikuwa haijawa shaped kama ambavyo ilivyo sasa hivi, inaonekana professional kabisa, ni noma zaidi.
Sasa hivi yeah.
Kwa wakati huo haikuwa hivyo. Sawa, mimi nilikuwa naifanya out of passion kwa sababu nilikuwa niko drive na MIC kama ninavyosema.
Mike, yeah.
Sawa, nataka niwe karibu na mic. Kwa hiyo naona kama kuna jamaa anapoyanga, mbona mimi I can do even better than this. Kwa hiyo ndio hicho nikajikuta kwamba naingia. Haijalishi nalipo silipwi. Mimi nilikuwa nafanya shughuli za kwanza za kujitolea, nilikuwa na volunteer. Umeona, ilibidi tu nimeshika MIC, wanawafanya watu wanafurahi pale. Kama the way nilikuwa nawafurahisha kipindi kile naimba.
Bas.
Umeona, kwa hiyo nawafurahisha kipindi hichi nikiwa MC. Kesho watu watakupigia simu, watu kesho watakupigia kwani shilingi ngapi? Okay. Unataja package pale, wanakulipa. Okay, kumbe mchongo. Kwa hiyo mwisho siku wewe unafanya vile ambavyo kwa sababu unakipenda. Kwa hiyo unajitoa wote. Kwa hiyo unavyofanya vizuri unakuta kwamba kila siku sasa simu zinaita, sasa na simu zinavyoita umeniita wewe.
Na thamani yako inapanda.
Wewe siku hiyo unanitaka, wewe ameshabuku. Wewe unapiga unanitaka siku hiyo hiyo. Au mchongo huu. Kwa hiyo package inatakiwa iwe hivi. Ili usinipate kinyonge, package iwe hivi. Kwa hiyo nazidi tukawa tunajipandisha thamani, kuangalia tunajibrand vipi, na mpaka leo MC Gara B kisimama sio kinyonge, alhamdulillah.
Iwe hivi. Yeah. Shule yako ya kwanza kuwa MC for the first time unaikumbuka ilikuwaje, na kuna challenge ulipitia ukasema hapa inabidi nijishape vizuri ili niwe MC mkali?
Yeah. Naikumbuka shughuli ambayo kama nililipwa ama nililipwa.
Uliolipwa eh.
Nakumbuka shughuli tena ni harusi ya kwanza ambayo nilifanya, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kwa mdogo mdogo ili lengo nipate harusi ambazo nilikuwa naona wengine walikuwa wanafanya kwenye harusi. Kwa hiyo platform ambayo nilikuwa naitafuta ni harusi. Kwa hiyo siku nilipopata kufanya harusi, kwanza nilijifua. Oh. Unajua unafanya practice mpaka unasema kitu gani cha unajifungia yani. Wewe na kioo umeshika mic sijui ni kitana kile.
Kitana hivi.
Ulijuaje? Ulikuwepo nini?
No, I was not there.
Unanitisha.
Umeshika makitana ile, unaongea, unaongea, unakaribisha mabibi na mabwana, ni wakati wa kumkaribisha bwana na bi harusi, Mr and Mrs Rich. Unajua Rich msafi.
Yeah.
Sasa unajiangalia, hapa nimekaa vizuri, mic nimeshika vizuri. Kwa hiyo ulikuwa unajiposition mpaka unaangalia. Mimi nakumbuka nilikuwa nimenunua koti langu na suruali langu ya mtumba Karume, nimepitishwa dry cleaner, hiyo imenyoka hivi, koti inawaka kama bati.
Bana.
Hatari. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa nimefanya vizuri tu, sema nikutana na changamoto. DJ ambaye nilikuwa nimemfanyia booking aliniletea banya, yani aliniletea kama mtu ambaye hakuja yeye. Aleta sound afa anaenda kupiga kimeo kingine.
Oh, okay.
Da.
Kwa hiyo yule pale alikuja pale hajui kufanya chochote.
Do.
Nakumbuka nilitoka nikampigia nikamtukana sana. Nikamwambia ni wewe. Yaani wewe afe kipa afe beki, acha unachofanya njoo hapa ufanye.
Da.
Kwa hiyo shughuli ishaanza, yule dogo ajua kipindi ni CD ujue, unaipanga CD hivi.
Eh.
Yule dogo anachomeka CD hata kumix hajui.
Okay.
Du.
Umeona? Na shughuli ndio itakayo ianze. Jamaa ndo akaja dakika za jioni. Anakuja tuta kwanza umeme unakatika.
Do.
Bana.
Oya, sio poa. Lakini baadaye umeme ukawaka na nikakiamsha mpaka shughuli inaenda inaisha. Kila mtu was like and that was the best event ambayo niliwahi kuifanya.
Simu zikaanza kuita.
Na mimi bahati nzuri kuanzia pale, kumbuka nimeanza kujinoa huko kwenye vipaimara, kwenye vi graduation, kwenye vi birthday.
Sure.
Kwa hiyo na ile nilikuwa naitafuta platform. Kwa hiyo ni kama umepata platform uwe. Kwa hiyo nilitoka pale na bahati nzuri audience wengi walikuwa ni sehemu ya wafanyakazi wenzangu walikuwa wanafanya nao kazi.
Oh yeah.
Kwa hiyo wale wale wakaanza kuwa wateja wangu.
Si ndio?
Okay.
We.
Sawa.
Sio poa.
Ni tupo sala hip hop Gara B. Kwenye shughuli zako za harusi kama hivyo, ngoma gani za hip hop huwa zinalia sana?
Ni ile ngumu au laini?
Hip hop ngumu haitoboi. Hip hop ngumu haiwezi kutoboa.
Hip hop fulani hivi ya kawaida eh.
Hip hop fulani hivi ambazo ni laini, zinazungumzia mapenzi. Kwa mfano kama ile mara nyingine najiuliza mimi, unajua za chini zile, ni mapenzi mashallah inaingia, unajua, lakini wakati mwingine kama zile labda za vibe labda, kama labda zile watu washawaka wapo kati, unajua zile unaweza ukagonga.
Mashallah.
Kuna mboga saba, mboga saba ilikuwa inaingia, na kuna ngoma za kina Mr Blue hiyo alifanya juzi, ngoja hii ni usiku wa mchana,
Mboga saba.
Mapozi.
hold up, yeah, kwa mfano zile zilikuwa zinaingia pale. Kuna nyingine ambayo kama unakuta za Juma Nature zile za zamani, au kwa mfano za Jocelyn, niite basi mpenzi wewe wewe.
Nite basi mpenzi wewe noma.
Watu wazuri wanaimba yote, unaweza kusema watu wale waliandika na Jocelyn, wanaimba yote.
Si ndio?
Au labda unakuta kama hizi za kina AY, unajua, yes. Kwa hiyo hip hop ipo, lakini kwenye harusi sio kivile.
Si ndio?
No.
Yeah.
Upande wenu wa MCs ni mmeupeleka viral sana, umekuwa mkubwa sana kiasi kwamba sasa hivi Nikki Mbishi ukimwita yeye MC anakataa, kwambia ma MC kina Gara B si mara hapa bwana.
Haiwezekani.
Hataki. Kwamba ukionekana MC naona kana tukutafutie tafrija uhudhurie.
Yeah. Tumeshachukua tasnia, yani tumeishi nayo. Du, kweli.
Mnajiona kama mmeharibu soko la wasanii ambao walikuwa nao wanaitwa ma MC, kwa sababu upande wa hip hop rappers walikuwa wanatumia hilo jina pia. La sasa hivi kufika hatua ambao unaona kama kina Nikki Mbishi hawataki kuitwa ma MC, that means kwamba ni kama mmeamua kuchukua kacheo kale na jina mmebaki nako wenyewe.
Mimi nafikiri anatakiwa ashukuru kwa sababu yote hiyo bado tupo kwenye hip hop, unajua. Na UMC ni moja ya sehemu ya nguzo za hip hop. Sawa, kwa hiyo yeye anatakiwa asichukulie kama MC kina Gara B tumewachukulia. Wao ni mafounder wa hiyo. Na ma MC sio kwamba hawakuwepo, walikuwepo, lakini sisi kuipeleka kwamba imekuwa labda ukisearch tu kwenye Instagram pale MC, wanatokea MC wengi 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 wengi, na wengi ni maharusi na maneno nini. Wao hawajitambulishi kama MC Nikki Mbishi, lakini wao ni ma MC automatically kwa sababu wapo kwenye hip hop. What they're doing is hip hop, they are MCing whatever they are spitting, umeshaelewa? Kwa hiyo wao watabaki kuwa ma MC. Ni kama doctor, wewe ni doctor tayari, lakini kuna doctor wa PhD na kuna doctor wa tiba.
For sure.
Oh yeah. Sa.
Unajihisi kama wasanii wengi wanaweza kawa labda nikisema nikitumia hilo neno inaweza kuwa sahihi pia, wanakushobokea sana kwa sababu wewe una matafrija mengi wa kutumia kwenye promotion ya kazi zao ambazo wanakuwa wameziachia recent.
Nikisema wananishobokea, nafikiri sio lugha nzuri. Niseme tu kwamba wana appreciate kwamba mimi naweza kaa ni platform ya kuvusha kazi yao ikasikika labda kwa ikaenda ikawa na hatua zaidi. You see, kama wanavyotegemea ipigwe redioni, kama wanavyotegemea ipigwe kwenye TV, kama wanavyotegemea ipigwe kwenye hizo digital platform na kwenye mabana kwenye manini.
All right.
Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba Gara B ni kama taasisi, kama institution fulani, anaweza Gara B akiwa na jambo letu Ni safari. Kwa hiyo mimi naiona kama ni respect, sio shobo. Mimi naona kwamba ni respect, wana respect kama brother, na mimi bahati nzuri wasanii karibu wote ambao unawajua wote, they got respect for me, yani they got love and respect for me, pengine kuliko MC mwingine yoyote wa mashuhuri, yeah.
Katika kitu ambacho mimi nimekigundua, wasanii wa kuimba pekee ndio ambao wana guts ya kusimama kusema sikilizeni niwaambieni kitu, nalipwa milioni 200.
Si ndio?
Sijawahi kuona watu wengine tofauti na hao wakizungumza. Zaidi watu wanakadiria tu kwa Gara B ninavyomuona pale 15 20 milioni tunaweza tukafanya naye kitu. Kwanza nataka nijue wewe kama utakuwa uko comfortable kuweka hiyo bei, lakini pia kama haitokuwa hivyo nitaka nijue ni kwa nini haipo hivyo wakati kuna watu wanafanya na ni sehemu ya kuongeza value kwenye career zao.
Well, mimi siko tayari kufanya hivyo kwa sababu sioni haja ya kufanya hivyo mpaka nafanya na kila siku nafanya hapa, nikitoka jioni nina gig. Sawa, kesho nina gig. Na hizo ni kwamba simu zinaita, tuna negotiate mimi na mteja, mteja na tunafanya kazi. You see, so sioni haja ya kufanya hivyo kwa sababu tayari mimi nina room ya kufanya kazi yangu na kazi yangu pengine inakuwa ni tofauti na upande wa pili. Lakini wakati mwingine kama unavyosema inapandisha value. Sawa, inaweza kapandisha value kwa kusema, lakini mimi naamini value inatokana na kabla hujasema tayari value yako inatakiwa tu izungumze, yani inaonekana. Sawa? Inaonekana vipi? Kwa the way labda unavyojiweka, kwa the way unavyo deliver ile kazi. Sawa, kwa hiyo mimi ninavyokulipa wewe ili uende ukafanye show, mtu akiangalia ambaye amelipa kiingilio angalie show, anaangalia, anaweza akaithaminisha ile performance yako, ile kazi yako kwamba hii ni kiasi gani automatically. Kwa hiyo mimi nakwenda nafanya show, watu wanakosa pa kuingia. Sawa, nimejaza. Kwa hiyo mimi nimelipwa na promoter. Sawa, kesho nitatoka na nikisema nakuja, kama mimi leo siondoki, kesho napiga tena, bado unajaza. Tayari demand yako inaonekana ni kubwa na watu watakuhitaji. Wanasema higher the demand, higher the supply. Kwa hiyo wewe uhitaji wako utakapokuwa mkubwa pale ndipo thamani yako inakwenda kupandishwa. Kwa maana hiyo hauna haja ya kusema, wakati mwingine ni kazi yako tu inakwenda kusema na kuzungumza na jinsi ambavyo wewe mwenyewe unajiweka.
Sasa kama hapo ambapo tulipokaa.
Though na kusema pia sio mbaya.
Okay, sawa, mimi nimekuelewa. Kama hapa tulipokaa Gara B ndo eneo ambalo sisi lipo salama, basi mi nadhani kuna haja pia watu waelewe kwamba sio lazima kinachofanywa na watu wengine wengine wafanye. Kwa nini nasema hivyo? Watu ambao wanaofanya muziki special Bongo Flava, biashara yao imekaa sana hata kwenye stunt.
Yeah.
Yaani ni watu ambao wanaweza kutengeneza matukio natoka na fulani natoka na fulani. Gara B ni brand kubwa sana tukizungumzia in terms ya QMC.
Yeah.
Lakini sijawahi kuona wewe na jamii ya watu kama wewe mkiwa katika maisha haya ya vijana ya kubol, kuonekana una gari kali, saa kali, unajua zile umeenda sehemu fulani hivi na watoto fulani hivi wakali kwenye yacht party. Yaani leo ni party fulani la MC Bongo, mimi sijawahi kuliona, sijawahi kuona hicho kitu. Sasa sijajua kama tactical kina athari kwenye kazi yenu kwa sababu mna deal na watu kama familia, lakini pia sijui kwa nini na hilo pia mjali.
Yeah.
Yaani nyinyi ni watu fulani mko very calm, mko chini, mnafanya vitu vyenu chini sana, hampigi kelele.
Yeah. Yeah. Nafikiri pengine inaweza kawa ni kutokana na misingi ya tuliyokuta, na pengine kuna kizazi kinaweza kinakuja nyuma kikawa kikaleta hizo drama. Kwa generation yetu sisi ambao tupo, pengine hatujaona kama kuna haja kufanya hivyo. So long as tunafanya kazi na maisha yanaendelea. Tuna watoto wanakwenda shule, tuna watoto wanapishana toilet, kuna kitu wanakihitaji kinapatikana kwa wakati, maisha yanaendelea. Sawa. Kwa hiyo kama unakuwa na nyumba kali, una gari kali, bado inakupa nisema maisha yako mwisho siku bado unatakiwa uendelee kuhudumia jamii. Umezungumza kitu kizuri sana kwamba sio kila mtu anachokifanya lazima na mimi nikifanye. Umeona? Sio kwa sababu kuna msanii fulani anasema anapanda jet, anasema kwamba kuna nimelipwa dola kadhaa, watu wanakuwa wanazungumza, na wewe sasa utokee tena, utengeneze mazingira uonekane kwamba na wewe kuna sifuri zinaongezeka pale.
MC Noma.
No, nafikiri kama narudia pale pale kwamba kazi yako ndio inatakiwa izungumze zaidi. Sawa. Wanasema fanya kazi mpaka ifike time hakuna haja ya wewe kujitambulisha, yani kazi yako ndio inakutambulisha. Umeona? Yeah.
Si ndio? Sasa hivi tungesema sasa hivi ndo utulie zako urudishwe kwenye ile miaka yako 10 na ile wakati upo shule pale. Tukwambie kabisa ujiformulate uanze upya. Yaani usikimbilie sijui ufanye hiki udukie hiki afu ndo ujikuta kwenye MC.
Yeah.
Ungeenda direct kwenye UMC au ungechagua kitu kingine moja kwa moja?
Na swali lako iko so tricky, lakini Since nipo kuna MC na enjoy MC, unajua mpaka kuna zile harakati za kwenda kutia nia. Unaona kabisa mbona kama sio kweli. Japo unaona kama kuna miluzi na itaita, lakini mimi nafikiri nipo sehemu salama sana sana mpaka kuna MC. Yeah. Though unajua this year natimiza miaka 40. Sawa.
Okay.
I'll be turning 40 this year. Na moja kati ya vitu ambavyo nimesema mimi nitakuletea ngoma, Rich.
Ndio.
Nataka nifanye ngoma walau unajua siwezi kujua kama nitafikisha miaka 50 baadaye.
Yeah.
Unajua hiyo decade nyingine, kwa sababu ni decade na ilikuwa ni ndoto yangu. Sasa hivi na uwezo wa kufanya, yani nikaingia studio
Ukarap
For sure.
na kufanya na producer yoyote, nikafanya video kali.
fresh tu.
Kwa hiyo nafikiri kabla sijatimiza miaka 40 nitafanya kitu. At least iko siwe sehemu ya kumbukumbu kwamba nilikuwa na zile ndoto za kuwa mwanamuziki na hii ndo sehemu yangu ya kile ambacho at least nitakwenda kuondoka duniani nikiwa nimefanya a purpose katika vitu ambavyo nilikuwa na
Sawa.
Nafsi
vidream. Nafsi yangu ime.
Wonderful.
Kwa hiyo Rich Msafi, tegemea ngoma yangu kabla ya mwisho wa mwaka huu.
Soon. Si ndio?
Ku MC.
Utampa nani distributor? MX au?
Kara!
Ku MC unataka distributor.
Asubiri kwanza tuishambulie ngoma ili tujue kabisa distribution itafanyikaje, promotion, PB promotion itafanya digital vipi?
Rich, unajua ni kakako ye.
Sema eneo nyeti sana hilo, kwa sababu hilo ndio eneo lina hela. Unajua kuna maeneo fulani hivi ukikaa ukiyafikiria lazima ujue mimi napigaje. Sasa tujue hapo unapiga vipi hapo.
Si ndio? Kwa hiyo tujue kabisa kwa sababu ili hela zako zipatikane nyingi, kabla hujawatafuta kina DJ Mwanga kina nani, inabidi kuwa kuna watu ambao wanazipata fedha kwa urahisi. Kwa hiyo tutampelekea MX pale na slide digital yake au tunampelekea nani?
Yeah, man.
Kweka.
Atapelekea mtu mwingine.
Kwa nini?
Atapelekea mtu mwingine. You know what I mean, man. You know what I mean, man.
Atapelekwa mtu mwingine.
Si ndio?
Ushangatwa na nyoka. Unajua ukiona jani inatingishika mwanangu.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama naamua naingia studio nafanya namna gani, kama kuna chochote kinaweza kupatikana kuna hiyo, lazima niende kwenye njia ambayo naamini kabisa kwamba sio kwenye majani yani.
Unastuka.
For sure.
Kanaende kwenye kama hata bora hata niende hata kwenye kichangarawe.
Kwa MC kwa Kiingereza na kwa Kiswahili ipi ni rahisi sana?
Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili ni rahisi na kwa Kiingereza kwa sababu Kiswahili is my first language.
Oh yeah.
Yeah, ni lugha yangu mama. Kwa hiyo japo kwa Kiingereza pia nafanya. Lakini ukifanya kwa Kiingereza mpaka shughuli inaisha, kwa mfano kama ni 100% Kiingereza, mpaka shughuli inaisha, kama kuna mishipa imesimama sana hivi, yani kama kuna damu imepungua. Kwa sababu kwanza unajua unakuwa unavyozungumza neno unalifikiria linalofuata,
Oh yeah.
Linalokuja.
lije kwenye medula, ulilete kwenye Kiswahili, ulitransform lije kwenye Kiingereza afu ulitoe. Kwa hiyo unajikuta kwamba unakwenda kwa pesa fulani hivi, kwa unatumia nguvu nyingi. Ndio maana mimi hata kwenye kutumia lugha ya Kiingereza hata kwenye chaji kidogo zinaongezeka.
Si ndio?
Yeah, mnamtafuta English MC, English speaking MC, mimi nikija pale lazima itakuwa tofauti na vile ambavyo nachaji kuongea Kiswahili kwa sababu
Na
All right.
unatumia nguvu na akili nyingi.
Si ndio? Sasa baada ya yote
Tofauti na wenzetu. Mimi unajua mimi sijasoma mabasi ya njano. Ni vile ambavyo unakwenda unakuwa growing up unajifunza.
na
Yes, nazungumza Kiingereza kizuri sana.
si ndio?
Ila kwenye UMC ndo ukitumia Kizungu hela inaongezeka.
Yeah.
Si ndio?
Yeah, nikitumia Kizungu lazima ongeze na USD pale.
Na ya mawazo. Sasa
Ya mawazo udogo.
Hivi wamama huwa unawafurahisha nini? Kwa sababu mpaka kwenye event ambazo huwa zinahusu wamama, maybe ma kitchen party manini, still wanamuwaza Gara B MC wa kiume. Nini ambacho unacho mpaka wamama wanakuwa wanakufikiria wewe mara zote?
Kuna mtu mmoja nilisikia alisema, yani ukiweza kuuza ukiwa na bidhaa ambayo ananunua mwanamke au mtoto au ushatusua. Kwa hiyo mimi I don't know, lakini I'm just being me, lakini the way ninavyofanya inaonekana kwamba watu wa kike ndio wanakuwa wanapenda zaidi.
Hakika.
Wanafanya research na angalia insight ya, kwa mfano insight za kwenye social platform, ule unaangalia gender, unaangalia 60% kwa 40, so you can imagine ni kubwa.
Yeah, sure.
Na mimi leo naweza kufanya harusi. Harusi unajua ni upande wa bwana harusi. Kwa JR wewe ndo bwana harusi, lakini bi harusi Februari, si ndio? Bi harusi yeye yake ni send off kitchen party, lakini atanipigia bi harusi kubuku. Atanipigia bi harusi kubuku kwa ajili ya harusi ambayo wewe ndo mhusika. Kwa hiyo unapoa taarifa MC ni Gara B, wewe unamlipa Gara B.
Ndo mwenye.
Au utanipigia bwana, nasikia mke wangu bwana nakukubali sana bwana. Hivi nafasi ipo? Mtu ndo analipa. Kwa hiyo mimi I don't know, lakini the way wanavyofanya wanatokea wao ndo wanakuwa wanapenda zaidi. Pengine labda washaje ndo wanatufanya kukaza hivi, unajua gang gang, au sisi watu fulani hivi pia Wanyamwezi pia. Au unaonaje bro?
Si ndio? Hivi ni kuna uwiano gani au kuna uhusiano gani wa kuwa na kismart na kusherehesha hizi harusi au hizi kitchen party na vitu kama hizo? Kwa sababu Ni kama ukishakuwa MC, kwa mfano kama Gara B, ukishachapa harusi zako tatu afu wote wakaachana, ni kama unaonekana Gara B yule ndoa zake akishereheshaga yeye watu wanaachana kweli yani.
Watu wanaachana.
Ehe. Kwa sababu hapa katikati pia niliona ulifanya ile ya Harmonize na ukasema sasa hivi kama unataka kuachana na mambo ya kusherehesha hizi za mastaa, kwa sababu unaonekana kama wewe ni MC wa mastaa tu, sijui unaelewa. Inatakiwa uwe na kismati pia, au wewe unamuomba Mungu kwamba jamaa hii, yani Mungu nibariki hii hapa, hii wasio wanaachana jamani, watu wadumu.
Wasiachane.
Unajua mimi nakwenda pale kufanya kazi kama mtu ambaye amepewa zabuni ya kufanya ile kazi, kama anayekuja kama mpambaji, kama mtu wa chakula, kama anavyokuja kumpiga picha.
Sure.
Unajua eh? Kwa hiyo watu wanavyomjaji MC wajue kabisa kuna watu wa huduma wengine, akwepo MC peke yake.
Si ndio?
Umeona? Sasa labda kwa sababu MC na ni MC ni Gara B, kwa hiyo inaonekana kwamba shughuli alifanya Gara B. Lakini kuna mtu alipika pale, alipika nani? Aliopamba, alipamba nani? Kwa hiyo watu wasiangalie hiyo. Hiyo nimekuelewa,
Kwenye muktadha ya matokeo, muktadha ya matokeo.
nakuja huko sasa. Sawa. Lakini mwisho siku mimi pale nakwenda kusherehesha harusi. Ninaposherehesha ile harusi au shughuli yote ni kwamba wale wafurahi siku yao. Kinachotokea kwamba kimeumana huko dakika za mwisho, huwezi kuhusianisha moja kwa moja na MC. Umeelewa? Kwa sababu MC yeye anakuwa ametoa tu huduma yake, watu wameondoka baada ya pale. Na mimi na wale nasemaga kuna maisha baada ya harusi.
Si ndio?
Sawa, kuna harusi afu kuna ndoa. Ndoa ndo maisha yenyewe. Kuna wengine wanakupa hawajajiandaa, kuna wengine wamefanya kwa sababu ya miemko. Sasa hiyo ukienda ukamnyoshea kidole moja kwa moja MC, inakuwa sio kweli. Kuna mwingine anafanya kwa sababu amnyoshe fulani, nimeolewa. Kuna mwingine kwamba ifito nipate cheti nifanye vitu vyangu. Sasa huyu amekuja na dhamira yake, amenilipa Gara B. Kesho kimeumana, unamnyosha vipi MC?
Sasa unadhani kwa nini watu wanarudi na feedback kama Gara B bwana yule akifungisha harusi yule jamaa yule watu wanaachana?
Hapana. Hapana. Sasa unakuta hao labda ni watu maarufu, na ndio maana nikasema labda pengine sababu kuna watu wengine wengi huko wanaachana.
Sure.
Umeona?
Katika ambao umewahi kuwafungisha ndoa.
Wapo ambao unakuta kwamba unakutana na mtu bwana, vipi shemeji jamba, bwana kilishaumana.
Nitakuita nyingine.
Nitakuita nyingine. Na of course mimi nishafanya shughuli ya mtu ambaye aliachana, nikaja nikafanya tena nyingine.
Du.
Ishatokea. Na mimi nafanya, nitafanyaje? Mimi si ndo kazi yangu, nitalala
Ni kweli, ni
Si ndio?
nyumbani nicheze na karungi bro.
kweli.
Na huku kote bado haupeleki taarifa bwana, huyu jamaa nilifungisha ya kwanza, na huku bado unapeleka moto vile vile bwana, bwana mnamuona kanyoka.
Kama kawaida. Mabibi na mabwana, kijana wa Kisukuma, yes, leo hii amempata binti wa Kipare.
Lakini
Tuko hapa kwa ajili ya kusherehekea, tule, tunywe, tucheze.
no.
Yes, Mr. and Mrs. Rich Msafi. Hivyo tunaondoka, wanaingia.
Au huwa unang'ata masikio nao mwanangu, sasa this time around kasa.
Ya mwisho hii bwana.
Of course hizo zipo. Hizo zipo. Na mfano kama anakuja pale mume wake nakutana na wateja before, anakuja kama pale usini tunazungumza. Umeona? Kwa hiyo kuna uwezekano huyu anayeolewa anajua kabisa kwamba jamaa alikuwa na kijambo lake. Na tunazungumza hilo pia.
Nataka nikuulize kitu kimoja au viwili vya mwisho. Cha kwanza ni kuhusiana na namna ambavyo huwa unazihandle au niseme feedback za unapokuwa MC alafu katika hiyo shughuli rais kaja. Isisha kutokea kama mara mbili nadhani mara tatu kabisa kwamba unamuona Gara B huyu hapa, alafu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan mgeni rasmi kwenye ile shughuli. Pressure inakuwaje? Lakini wewe ni kijana, kwa kuna namna utaambiwa na watu wa itifaki, lakini baadaye sasa ushamaliza, walikuwa wanakwambia nini kwenye hayo matukio?
Yeah. Aha. Tena kwa mfano juzi tu hapa kama umeona mfuatilia, nilikuwa na baba Raila Odinga, unajua nilikuwa naye kwenye event hii weekend hii iliisha hii.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa, nilikuwa naye Raila Odinga, na hiyo kwamba anakuja kulikuwa na mambo ya itifaki na nini, lakini sasa inategemea. Mwisho siku umeulizia feedback. Kabla feedback kuna ile pressure ikoje? Pressure of course inakuwepo kwa sababu ni figure ambayo ni is kind of a state house figure iko pale, na haitaki kuwa kinyonge pia, bado unatakiwa Gara B ajiuze, aonekane anafanya kazi nzuri ili kesho simu ziendelee kuita. Kwa hiyo hapo inakuja kitu kinaitwa uweledi. Professionalism lazima itumie, inatumika sana hapo. Mwisho siku kesho unapata feedback bwana unyama, unapata mialiko wakati mwingine. Kuna mialiko inatokaga, tunaingia tu pale mjengoni kwa dina na nini fresh.
Kumbe tunaua hizo, tunanyosha.
Sana sana tu wakati mwingine hata nyumbani unajua zile. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Professionalism ndio inakuwa ina matter na feedback zinavyokuja watu wanakubali kazi, au labda kama siku nyingine unakuja na kwambia kuna sehemu fulani kwamba ulizingua, kwa hiyo this time iwe 1 2 3, unaona kabisa unaelekezeka, tunaondoka.
Ndio. Msanii gani wa hip hop au ni mdau gani wa hip hop ambaye unatamani kwenda kusherehesha harusi yake?
Wa hip hop.
Eh.
AY.
Master.
Sasa hiyo isikashaoa.
AY hajawahi kufanya harusi.
Sasa ile
Alafu ndo wake silishaumana na juzi alimposti baby fulani hivi. Nika comment pale akasema kwa hiyo, akasema simu zitaita. Kwa hiyo AY usijaribu.
kubali.
Eh bana eh.
Sasa ninapoondoka nataka nichane ngoma AY ile usijaribu ile. Ile inaitwa usijaribu?
Si ndio hiyo? Yaani
Mistari yake anasemaje?
huyu anasema
Yatazame vyema macho yangu right now.
Right now nishapita shida nyingi hata zaidi yao.
Nishapitia utanikia ile. Kuna tapo ya.
Ah. Basi okay, sitaipiga hiyo. Eh bana, hii ya mwisho inabidi tuondoke kwa sababu inabidi uende kama motivation speaker fulani hivi MC. Ulishawahi kushushwa stejini wakati unajitafuta either kwenye muziki au kama MC kwamba udogo vipi huyu bwana alete mwingine bwana hapa kabisa ifanyike sabu, na au ushawahi kuwa ulishafanya jambo unaimba au unafanya kazi yako ya MC, the way ambavyo unaona crowd inakupokea una kabisa mbona kama wana disrespect, mbona kama wananichukulia baridi au wanisikilizi hawa. How was it?
Well, najaribu kukumbuka kwa sababu mimi always napokuwa nafanya kazi kwanza natakaga ni take ile attention. Unajua kuna time mimi naweza nikasimama pale katikati ya audience. Umeona muziki unavyoita huo? Unapopiga unazimwa. Unakaa kimya. Kama ulikuwa na chat lazima watu watatulia. Kunakuwa na ukimya kama wa sekunde 2.
Ndio.
Halafu ile mabibi na mabwana. Yaani nataka tu ile attention. Kwa hiyo mimi always nipo kwenye ku grab attention yako. Kwa hiyo inakuwa mara chache sana kukosa hiyo attention. You see? Kwa sababu najua ninavyopata attention yako ndo biashara yangu itakapokwenda.
Sure.
Kwa hiyo what if nafanya afu unaendelea kufanya vingine? Inakuwa hapana.
Kwa inaumia.
Kwa hiyo nachelea kusema kwamba nimeshakutana na hiyo kwa sababu always inavyotokea, kwanza nishaweka vitu vyangu pale, unataka tu muangalie huyu jamaa muonekano fresh, akizungumza atazungumza nini. Kwa hiyo vyote hivyo vinakuwa vinategemeana.
Alright.
Na niseme tu kwamba pengine kuna ile inatokea labda, nakumbuka, yes, thank you. Nakumbuka nilivyokuwa Nigeria. Nilivyokuwa Nigeria tulikuwa MC watatu. Sawa.
Kwenye shule ya Jux, eh?
Kuna shule ya jokes. Sasa wanaongea, wakiongea wao kama wanasikiliza. Alafu kama nikiwa naongea mimi naona kama sio kweli.
Wako wanafanya wana shughuli.
Kwa nilitengeneza mazingira fulani hivi ili wasinichukulie mimi poa. Wasinichukulie poa. Nakumbuka nilikuwa naomba vigelegele. Sasa walikuwa wabongo wachache, vigelegele wanapiga wabongo. Nikasema Tanzanians piga vigelegele. Kapiga. Haya, Nigerian piga vigelegele. Mwana akawa kama namna gani? Muziki ukazimwa. Nikaenda kwa mmoja mmoja kigelegele. Naomba kigelegele. Baadaye wote wakapiga vigelegele, afu baadaye kila nikizungumza ikawa okay, huyu tunaondoka naye.
Sasa kigelegele kwa kizungu uliombaje?
Kigelegele of course.
Kinaitwaje kwanza?
Haina, kwa sababu kigelegele namfanya mbongo apige kigelegele, si ndio?
Gwere gwere, ila gwere gwere.
Gwere gwere.
No, sio gwere gwere. Yaani mbongo anapiga kigelegele, sawa?
Alafu na nyie fanyeni kama hawa.
Yes. Yes, sir. May I hear vigelegele?
Ah.
kwa hiyo
So vigelegele wao hawajui.
No.
Wanapiga wabongo. Kwa hiyo wao sasa wanaona kama ambao walizingua.
Ah.
Baadaye wanasema can I get kigelegele? Can I get kigelegele? Kwa hiyo baadaye tukaenda.
uliwapitia watu wangapi na hiyo style?
Sasa sikiliza.
Mbona ngumu kidogo?
Sasa no, unafanya kwa wawili watatu. Sasa kufanya kwa ile watatu unataka ndo wote sasa wapige kigelegele. Now everybody can I get kigelegele?
Sawa sawa. Watu wanaamka.
Mbele. Yeah. Kwa hiyo the same as make some noise. Kwa hiyo ila sikufanya make some noise, mimi nenda na yule kigelegele. Kwa hiyo nilikipeleka kigelegele Nigeria. Watu waheshimu hilo.
Jux alisemaje?
Kwa heshima.
Jux alisemaje?
Yeah, haujaona?
Tushamaliza.
Yeah, Jux kuna video anasema gotta be number one.
Kwa msome pambana.
South Africa number one.
And that's MC gotta be.
Can I get kigelegele? Kwa hiyo mimi attention always naitafuta kwa
Si ndio?
Alright.
namna yoyote ile.
That's wonderful.
Yes, kwa sababu tunafanya kazi mbele za watu, lazima kisha kwamba you grab their attention, man. Ndio biashara inaendelea.
Suti unazo nyingi zinakukaa fresh, hujatia nia popote. Sijaona picha za nguo ya kijani.
Nishasema mimi acha nikae huku tu. Nafikiri wakati bado ukifika, yes.
Alright.
Si ndio?
Yeah.
Bana, uzuri wewe ni Simba kabisa
Yeah.
eh? Simba damu, mnyama kabisa wa kutupwa.
Mnyama kabisa.
Kakangu wa kanda, tuna nini kwenye dondoo kakangu hapa tumalize. MC Gara B huyu hapa yeye ni Simba. Ambao ndo sasa hivi mnaita kina Viola eh?
Jamani ya Viola. Bwana MC Gara B, mimi na swali hapa. Wewe umesema ni mnyama mkali Simba.
Yeah man, yeah man.
Si ndio?
Sasa mimi nakuacha na challenge hapa. Simba msimu umeisha au sio? Nitajie wachezaji watano dakika hii ambao unahisi hawa wakitupisha pale Msimbazi msimu ujao tunawaka.
Tunawaka.
Watano ndo nitajie ambao wakitupisha wa kigeni lakini.
Kwamba wa kigeni.
Awazao umeleta utaifa.
Wazao taifa passport zinawabeba.
Wazao wameleta taifa. Naomba usinikosanishe msee, niache tu.
Atajie tu yoyote watano bwana.
Niache kwenye hicho kipengele.
Basi nakusaidia mmoja ambaye ameshajitangaza naondoka, Fabrice Ngoma. Ngoma ataondoka Simba.
Fabrice Ngoma kuondoka anyways, lakini mimi nafikiri bado tulikuwa tunamhitaji sana Ngoma.
Ngoma.
Ngoma ana nafasi yake pale, na ukiangalia tokea kwenye shirikisho tulivyotoka, yaani performance yake ilikuwa poa ya hali ya juu.
Yeah.
Sidhani kama Ngoma ni wakati sahihi kuondoka. Na
Sasa hao wengine wanne waliobaki huku ni kina nani?
au wengine niseme
Sema tu.
Yule Kitale yule nani anaitwa Kitale yule nani?
Ngoma kwanza, kwa Ngoma mimi siafiki Ngoma kuondoka.
Sawa.
Siafiki Ngoma kuondoka. Labda
Au nikutajia alafu unaniambia yes or no. Sawa, naanza Musa Kamara.
Kamara golini pale. Santema na utoto yule.
Kwa hiyo tutie no, tutie yes hapo.
Kamara kuna udogo huyu, ape nafasi udogo wetu huyu Kamara.
Alisadi. Kwa hiyo Kamara uhakika aondoke.
Kamara kavipi fresh.
Poa. Valentino Uma.
Though ametusaidia sana.
Valentino Uma
Noma tupishi.
atupishe. Haya, Chamou Karaboue.
Atupishi.
Chemalon Fondo.
Chamalon. Fondo atupishe.
Okay, Jeff Augustine.
Atupishe hivi naye.
Apishe. Fabrice tayari ashaondoka. Japo umesema asitupishe, au sio?
Fabrice ameshaondoka. Yeah.
Joshua Mutale Budo SGR.
Na mwache atulie.
Abaki.
Huyu abaki.
Huyu abaki. Josh Elie Mpanzu.
Bro, aenda wapi?
Hayupo. Jean Charles Ahoua.
Abaki. Unategemea sana zile free kick zile.
Abaki. Ateba.
Ateba abaki.
Abaki.
Ateba abaki.
Striker refu kuliko goli Steve Desse Mukwala.
Mimi nafikiri hapana.
Aondoke.
Yeah, wala ondoke.
Bwana, katika 12 MC Gara B ametaja 6 waondoke, kapita idadi mpaka watatu.
Kapita di idadi. Pacome vipi? Haya.
Hapa komeana. Bwana mimi ndo haya nilikuwa nayo tu.
Bana Gara B huyu hapa bana, si tunashukuru sana kwa